Serikali ya Urusi imewaambia maafisa wanaohusika katika maandalizi ya uchaguzi mkuu unaotarajia kufanyika mwaka 2024 nchini humo kuacha kutumia simu za iPhone ambazo ni kampuni ya Marekani ya Apple kwa sababu ya wasiwasi kwamba vifaa hivyo vinaweza kudukuliwa na mashirika ya kijasusi ya Magharibi. Katika semina iliyoandaliwa na serikali ya Urusi kwa maafisa wanaohusika na siasa za ndani za nchi hiyo, Sergei Kirienko ambaye ni naibu mkuu wa kwanza wa utawala wa rais aliwataka maafisa hao kubadilisha simu zao ifikapo Aprili 1 mwaka 2023. Kwa upande mwingine, msemaji wa serikali ya Urusi Dmitry Peskov aliwaambia waandishi wa habari kuwa simu janja yaani smartphone hazipaswi kutumika katika masuala rasmi ya kitaifa kwani zinahofiwa kudukuliwa kutokana na mifumo yake bila kujali ni mfumo gani wa uendeshaji, iwe ni Android au iOS. Rais Vladimir Putin wa Urusi alisema kuwa yeye binafsi hatumii smartphone na vile vile Peskov amenukuliwa akisema rais huyo hutumia mtandao wa internet mara chache, japo rekodi kadhaa baada ya Urusi kuanza vita vyake nchini Ukraine mwaka jana, majasusi wa Marekani na Uingereza walidai kufichua kuwa hadharani mpango wake mzima wa Putin kutaka kuivamia Ukraine, lakini haijulikani ni jinsi gani majasusi hao walipata taarifa hizo. Hizi ni Kasi Update, mimi ni Yusuf Joel. Kunako peji zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook tunapatikana kama KAS Media TZ.